Yaani alivyokuja na shamra shamra nataka kununua. Yaani nimeshindwa yani kumuelewa hapo. Jamani, wateja wengine.
Wateja wengine ni
Yaani
kwa maana sio kwa pambe hiyo mimi nikaona
Yaani
Odi.
Karibuni. Karibuni tuwahudumie nini mabosi? Na si sasa.
Karibuni tuwahudumie nini?
Jamani mabosi zetu karibuni, tunaona mabegi yenyewe pambe.
Tumeshakaribia. Hapa nilikuwa natafuta begi. Begi la 300,000 kama naweza kupata. Ila liwe na mfumo kama briefcase. Nahisi unazifahamu.
Yeah, nazifahamu. Lakini tunayo haya paka kama ungehitaji nikutolee.
Oh, haya yana bei gani?
Haya 50,000 tu kakaangu, na punguzo ipo.
Ah, sasa begi zenyewe hizi hata zieleweki. Sasa begi gani hizi sasa?
Hamna kakaangu, mabegi mbona yapo mazuri tu, ona kuna hii hapa. Unasema ambayo labda, hebu niambie wewe unataka iwe kubwa au iwe ndogo zaidi hapo?
Mimi naona hapa hamna mabegi. Maana mabegi yenyewe machafu.
Hamna.
Dada, mimi mnafanya hata usafi.
Jamani kakaangu, mbona usafi tunafanya kila siku jamani? Mabegi mbona masafi tu. Jamani, eti Salome, mbona tufanye usafi?
Kama tunafanya usafi.
Yeah.
Hapa hamna mabegi, naona ni uchafu.
Hamna kaangu, mabegi mbona yako mengi?
Sikiliza, nisikilize. Siwezi kuja kuharibu hela yangu na kuja kununua mabegi kama haya.
Jamani kaka, kwa nini sasa? Eh? Mengine labda hujayaona, mengine haya.
Tuondoke.
Kaka. Samahani, hebu mrudi kidogo tuongee biashara.
Jamani, njooni tuongee.
Kaka, unajiita una hela. Hivi nikituma mtu mwenye hela anapata wewe? Mkote wenyewe umevaa bei rahisi. Shati lenyewe 8,000.
Dada, naona kama vile unaimba ngojera. Wanasema hivi, kishindo cha mavi hakiwezi kutikisa choo. Sikiza nikwambie. Kichwani penyewe umeshikia buku dadangu, alafu umekushika kama vile matembele. Shangaa unaanza kuokoka kwa mtu mwenye pesa kama mimi.
Una hela? Unajiita una hela wewe? Eh? Mwenye nguo za bei rahisi.
Kwa mchumba. Tutakupoteza sawa?
Ona unajikuta sasa una hela. Unalipa shilingi ngapi kwanza na wewe bosi wako eh? Ona unanitisha nini eh?
Nani?